Kwa ajili ya mchezo na anajua umuhimu wa mchezo. Kikubwa tutapambana kupata alama tatu, kwa sababu alama tatu kwetu sasa hivi katika kila mchezo unakuwa kama fainali ya kutafuta alama tatu, na kila mchezaji analitambua hilo na yuko tayari kupambana kwa ajili ya kutafuta alama tatu.
Na swali lolote kwa mchezaji Kibwana, karibu.
Bwana, hongera kwa maandalizi ambayo mmefanya. Wapinzani wenu ambao mnaenda kukutana kesho wamepata matokeo mazuri kwenye michezo mitano. Maanake kesho kutakuwa na ongezeko zaidi kwa alama tatu pengine kuliko hata hili. Nyinyi mnaliona linaongeza umuhimu kiasi gani kwenu kama wachezaji kuhakikisha hawapati alama hizo ambazo wao wanazihitaji?
Tunatambua kama hawajapata matokeo na watajiandaa kwa ajili ya hii mechi, lakini na sisi tumejiandaa zaidi na tutafuata maelekezo ya mwalimu wetu ambayo anatuelekeza, na imani tutapata pointi na tutaenda kupambana kwa ajili ya kutafuta pointi tatu.
Swali, yes, karibu.
Asante. Kwenda kucheza kwenye uwanja wa ugenini kwa JKT Tanzania chini ya kocha wenu, je, aidha inaongeza ari ama pengine inafanya
Kwetu sisi tunatambua mwalimu wetu mpya, tutafuata maelekezo yake. Uwanja sio sababu, kikubwa sisi wenyewe tunaenda kutafuta alama tatu. Inshallah tutafuata maelekezo ya mwalimu wetu, tutapata alama tatu.
Shukrani sana. Swali la nyongeza kwa Kibwana, una lolote la kuambia shabiki wa Young Africans Sports Club kuelekea mchezo wa kesho?
Tunawaomba mashabiki wote wajitokeze kwa wingi siku ya mchezo, kwa sababu wao muhimu sana kwetu, na sisi kama wachezaji tunaahidi tutawapa furaha. Kwa wajitokeze kwa wingi kuja kutupa support. Support yao muhimu kwetu, ni mchezo wetu muhimu wa kutafuta alama tatu. Wajitokeze kwa wingi kuja kutupa support.
Asante sana Kibwana, kisha mwalimu.
Good morning to all. So the game for tomorrow is a difficult game, and we work very good to try to win this game because we need absolutely the 3 points for tomorrow.
Any question? Swali kwa mwalimu?
Coach, have you got enough time to know your opponent, JKT Tanzania?
I know this team, that's a good team. This team try to play football, and we know we have got a strong game tomorrow because we are young African and all the team play against us want to give all. Tomorrow for me, that's a game of cup, not a championship.
Coach, my question is your team last they won 6 goals. How do you prepare your players to make sure that they are not overconfident as the next game tomorrow?
You mean?
My question is, your team won 6 goals last game, and tomorrow game, how do you prepare your players to make sure they are not overconfident ahead of the next game tomorrow?
So if they, like you said, this team win 6 goals, that's not for nothing. That's because Young African is a good team, good club. That's because they win, because they are very serious, they have quality. So for me, that's not a problem. I am very happy for Young African to see that they win. And when you are in a big team, big club, we must win. So tomorrow we try to continue and to keep only the 3 points. So for me, that's not a problem if they win 6 games before. My job to continue to try to win again and again and again.
Last question.
Coach, because you are new coach of Young Africans, can you expect tomorrow some changes to the team?
I know only one rules. I come just a few days, so I am crazy if I change everything. That's not possible to do that. I have big confidence of my players. So one rules in football, we don't change one team will.
So these rules maybe change little because we play each 3 days. So we need all the players. My change is only for these three games, come very quickly and short time.
Thank you, coach. We wish you all the best.